Mtambala TV Online, Kibaigwa, Dodoma, Tanzania.
Habari tena msikilizaji mtazamaji wa Mtambala TV, nikukaribishe katika kipindi cha siku ya leo ambapo tutaendelea na mafundisho yetu kama tulivyoanza naye siku ile ya Alhamisi ya juma lililopita. Mada ambayo tulifanya Alhamisi ilikuwa ni mada ya janga kuu la ufahamu duniani, ambayo sasa katika siku ya leo tutakuwa na mwendelezo wake katika sehemu ya pili. Tulizungumzia janga kuu la ufahamu duniani, lakini pia tulisoma fungu kutoka katika kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari wa 9 na kuendelea, na tukaona kwamba janga kuu ambalo limeingia duniani janga la ufahamu, lakini pia ufahamu tulijua zaidi katika swala zima la ufahamu wa dhambi. Ndio janga ambalo limeleta athari duniani ambayo kwa sasa hivi haiwezi kubadilika tena. Yaani huwezi ukarudisha sasa hivi maisha yawe kama mwanzo kwamba hakuna dhambi. Kama vile dhambi ambavyo ilileta kifo, na sasa hivi haiwezekani kurudisha kwamba kusiwe na kifo tena. Ndivyo hivyo hivyo haiwezekani kutokuwa na dhambi tena, kwa sababu shetani ameshakuwa yupo anaendelea kuwasumbua watu wa Mungu. Kwa katika siku ya leo tutazungumzia swala la malezi. Tutazungumzia swala la ufahamu juu ya malezi ya watoto. Ni kipengele ambacho tunatakiwa kuwa makini sana ili kusudi tukielewa vizuri, inaweza tukatusaidia sana katika maisha yetu. Katika utafiti niliofanya kwa kipindi ambacho tuko nacho sasa hivi, swala la mimba na ndoa za utotoni limekuwa na kasi kubwa sana kuliko kawaida. Ndio maana mimi nikashangaa hata hizi ndoa zinazofungwa sasa hivi, yaani sherehe za ndoa ni chache sana, kwa sababu yani wanaofunga ndoa ni wachache. Maana wengi wao wanajikuta kabla hawajafunga ndoa washaharibikiwa, washakuwa na watoto tayari. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu hata kufikia kufunga ndoa. Kwa hiyo leo nataka tuzungumzie swala la mimba na ndoa za utotoni, hasa katika swala zima la ufahamu juu ya malezi ya watoto. Kumbuka dhambi ilipoingia ilileta doa ambalo haliwezi likafutika tena. Yaani mwanadamu kwa sasa hivi ameshakuwa na asili ya dhambi ambayo hawezi akabadilika tena awe hana asili ya dhambi. Hiyo haiwezi kutokea. Lakini pia tulizungumzia katika Alhamisi iliyopita, tukazungumza tukasema watoto nao wanapozaliwa, kitoto kinapozaliwa pale pale kinakuwa kina asili ya dhambi. Ila kuwa na asili ya dhambi sio kwamba ana dhambi, la hasha. Ndio maana tuligusia hata katika kipengele cha kuwabatiza watoto. Hawataki kubatizwa kipindi ambacho kimezaliwa au ni kichanga, kwa sababu kenyewe kina asili ya dhambi tu, ila sio kimefanya dhambi. Maana yake kina uwezekano tu wa kutenda dhambi, ila sio kimefanya dhambi. Kwa hiyo katika siku ya leo tutazungumzia juu ya kuwalea watoto katika swala hili ambalo limekumba dunia sasa, swala la mimba na ndoa za utotoni. Swala la mimba na ndoa za utotoni ni swala ambalo kwa sasa hivi limekuwa nyeti sana na linasumbua sana kipindi jamii zetu kwa sasa hivi. Na unajua mimba na ndoa za utotoni hizi zinatokana na swala hilo hilo ambalo tunasema ni swala la ufahamu. Na tulisema kwamba mtu katika kipindi kilichopita nilisema kwamba mtu akinisimulia kitu ambacho nilikuwa sikijui, nina uwezekano wa kukifanya au kukifanyia utafiti kwa sababu ameshaniambia na ninakijua. Na ambacho nataka niwaeleze katika siku ya leo ni kuzungumzia swala hili la ufahamu wa ndoa na ufahamu wa mimba. Unajua kuna siku moja nilikaa na babu yangu. Babu yangu akawa ananiambia, wakati nilitaka nimshangae kidogo, akawa ananiambia vitu yani vya aibu. Yaani anakuambia ukiwa na mke wako, anakuambia inakuwa hivi na hivi. Akasema Mzee vipi? Babu mbona kama anataka kuniambia vitu ambavyo vinanipa kufikiri. Sasa mimi na yeye jamani inakuwaje? Kumbe sikuelewa kitu. Alikuwa na maana kubwa sana kuniambia. Kwa sababu kumbe aliponiambia mwishoni akaniambia hivi kwamba nakwambia haya uyajue ili kusudi ukija kuwa na maisha yako utafanya hivyo na hivyo. Lakini kwa sasa hivi nakupa nini wanasema option, yani chaguzi mbili. Nakupa chaguzi mbili kwamba fanya hivi au fanya hivi. Ila ukifanya hivi matokeo yake yako hivi, matokeo yake yako hivi. Yaani tangu siku hiyo nikabuni msemo wangu mwenyewe kwamba yani ni kama yani falsafa kwamba ukitaka kufaidi kupanda mbegu ya alizeti shambani kwako ambayo umeitunza ndani, mwambie mtoto wako hivi kwamba mwanangu, ndani tumeweka mbegu ya alizeti ambayo tunaitarajia kuipanda katika shamba fulani. Kwa hiyo tafadhali usije ukajisahau ukaanza kuitumia au ukala. Maana najua watoto ni walaji wa alizeti kweli, kama vipande. Kwa hiyo ukimwambia kwamba kuna mbegu ya alizeti ambayo tunatarajia kuipanda katika shamba fulani, kwa hiyo usije ukaitumia kwa sababu tunaenda kupanda, maana ukiitumia tutakosa nyingine ya kwenda kupanda. Kwa hiyo hapo mtoto wako utakuwa umempa chaguzi mbili kwamba akitumia hiyo mbegu ya alizeti mtafeli kwenda kupanda kwa sababu mtakuwa mmekosa, hamna nyingine. Na asipotumia mtafanikiwa kwa sababu mtapanda na baadaye mtavuna, mtakuwa na alizeti nyingi zaidi. Kwa hiyo ukimwambia atasema atakuwa yaani akili yake mwenyewe inakuwa inafikiria hivi, nifanye hivi kweli? Na nikifanya hivi najua nikila hizi mbegu najua zitakuwa hazipo. Zikiisha hatutapanda. Na kama nisipokula zitakuwepo, na yake tutapanda, tutapata mazao. Kwa mtoto akili yake kama ikishakuwa sasa inaanza kuchambua vitu kichwani, hapo atajifunza kitu na atasema kwamba hapa hii mbegu sitakula ili kusudi tukapande na baadaye tuwe na nyingi zaidi. Haya, tuingie sasa katika mada ambayo sasa tumelenga katika swala la mimba na ndoa za utotoni. Mfano huu wa mbegu ya alizeti una maana kubwa sana katika somo la leo. Tutazungumzia juu ya kuwafahamisha watoto juu ya masuala yanayowahusu hapo mbeleni. Najua kuna clip moja mtandaoni ilipita kwamba yaani ni mama anawafundisha watoto wa kike, anawaambia masuala yote ambayo yanahusiana na hizo mimba inavyotokea tokea, alafu ameandika maandishi anasema haina namna, itabidi tuwaambie tu kwa sababu imezidi. Na mimi nawaambia hivi, hakuna namna, waambieni watoto wenu masuala yote yanayowahusu hapo baadaye. Namaanisha masuala ya ndoa na mahusiano, kwa sababu hii ndio swala ambalo linajumuisha mimba na hizo sherehe za ndoa na nini, ndio hayo hayo yanayojumuisha. Usipomwambia yeye atajigundua mwenyewe. Kumbuka mimi nilikwambia yani ukijifunza kitu mwenyewe una uwezo wa kukifanya kwa weledi zaidi kuliko mtu aliyefundishwa. Sasa ogopa dhambi ikiwa inafanyika kwa weledi, yaani dhambi ikiwa inafanyika kwa ufanisi mkubwa zaidi, hiyo ni kitu cha ajabu, ni kitu ambacho kibaya, kinaweza kikamhamisha mtu katika mstari. Kwa hiyo, kwa sababu dhambi ilishaingia watu kwenye akili za wanadamu sasa hivi ishakuwa imeathirika na dhambi, hata mtoto mdogo yule. Yaani unajua kuna siku fulani kulikuwa na mzazi fulani akawa anasema hivi kwamba mwanangu namfundisha mafungu ya Biblia na yakalili yote, na huwa anahudumu kanisani. Kwa hiyo sina shaka lolote mwanangu yupo tu vizuri. Alafu baadaye anaanza kuona mtoto wake ana mambo ya ajabu tena anaanza kushangaa. Kiufupi ni kwamba katika jamii ya sasa hivi na kulingana na changamoto ambazo ziko sasa hivi, itawalazimu wazazi kwa sasa hivi kuwaambia watoto wao masuala yote bila kuogopa. Kwa sababu nimegundua sasa hivi wazazi wengi wanaogopa kuwaambia watoto wao juu ya masuala yale ya aibu. Wanashindwa kuwaambia. Na hii ndio maana imeleta changamoto katika jamii zetu. Manake wao wenyewe wanakutana na vijana wenzao huko, wanajuana huko, wanaambizana huko. Lakini nyumbani hakuwahi kusikia kitu kama hicho akiambiwa na mzazi wake. Kwa anajikuta anafurahia na anaona kule kwenye jamii ndo kuzuri zaidi. Ndio maana huwa naona napenda sana watoto Wasipende sana kucheza nje na nyumbani. Sio vizuri, sio vizuri kucheza nje na nyumbani. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba ukimwambia mtoto wako masuala yote ambayo yanahusiana na kijamii, hasa katika swala hili la ndoa, maana mada yetu ya leo ambayo tumezungumzia ni swala la ndoa na mimba za utotoni. Hapo watoto wako ninaamini watafanikiwa tu. Yaani mzazi wa kike, chukua jukumu hili. Kaa na mtoto wako wa kike, mwambie masuala yote ambayo yanamhusu yeye kama binti. Halafu mwambie na madhara ambayo yatatokea endapo akifanya masuala fulani. Mwambie na faida ambazo zitatokea endapo akifanya masuala fulani. Kumbuka katika umri wa miaka 0 hadi 7 ulimwelezea, ukamfundisha vizuri kuhusu Biblia, ukamfundisha akamfahamu Mungu vizuri, akawa mwana maombi, akawa ana kwenda na hudhuria kanisani vizuri. Lakini pia pamoja na hayo, kuna wakati fulani, kwa sababu miili yetu imeshakuwa na asili ile ya dhambi, imeshaathirika katika akili zetu, mtoto ataanza kufata mambo yake yeye mwenyewe kama yeye, kwa sababu ya kuwa na maamuzi yake yeye kama yeye, baada ya akili yake kukua vizuri. Sasa wakati ule ndo utaanza kumwambia masuala yote ya kijamii, utamwambia masuala ya misiba, utamwambia masuala ya ndoa, utamwambia masuala mengi mengi tu utamwambia. Kwa kama ukimwambia, yeye mwenyewe kwenye akili yake atajituni kwamba hapa nikifanya hivi itakuwaje na nikifanya hivi itakuwaje. Uzuri utakuwa umeshampa elimu ya Biblia ambayo inamuongoza kuishi vyema Mungu anavyohitaji. Lakini pia utakapokuwa umempa elimu ya kijamii, masuala ya ndoa ukamwelezea vizuri, ukamwambia ndoa huwa iko hivi, ukampa utaratibu wote, hapo itabakia yeye na maamuzi yake. Ili kusudi wewe mzazi uwe umenawa mikono katika kumfundisha mtoto wako, lakini pia utashika jukumu la kumuombea kwa Mungu. Ukimwombea na ukiwa umeshafanya huo wajibu wako vizuri kabisa, naamini mtoto wako ataingia katika maamuzi yaliyo sahihi. Kwa sababu hapo sasa itakuwa swala zima ni juu ya maamuzi tu, kwa sababu umeshamfundisha, ameshaelewa kila kitu, kilichobakia sasa ni maamuzi juu yake mwenyewe. Nakumbuka siku moja baba akawa ananiambia, mimi kwa sababu watu sasa hivi wanaelewa. Maana baba alikuwa anatuambia vitu mpaka unasema leo mzee vipi, kuna changamoto? Changamoto gani? Maana yeye haogopi, ila uzuri wake yeye anaongea kwa njia ya mafumbo. Kilichobakia sasa ni wewe kuelewa tu, akili yako ndio ielewe. Anakuambia vitu vya aibu ila kwa njia ya mafumbo, utaelewa mwenyewe. Kwa hiyo kitakachobakia ni juu ya swala la maamuzi. Mzee aliwahi kuniambia kwamba mimi nipo tu, mimi nipo naendelea na kazi zangu hapa. Nikisikia mmoja hapa amempa binti wa watu mimba, jela si zipo na utaratibu unajulikana, miaka 30, kipindi hicho bado nasoma. Miaka 30 utaenda utarudi. Mimi naendelea na kazi zangu kwa sababu mimi siwezi nikaenda eti naenda namwekea mtu dhamana ambaye najua amefanya ujinga mwenyewe. Mimi hela hiyo ya kuchezea sina. Kwa akaniambia kwa njia hiyo kwamba sasa hapo akanifundisha kwamba kumbe kuna kitu kinaitwa maamuzi. Baada ya kumwelekeza mtoto wako vitu vyote vikakaa vizuri, sasa kitakachobakia ni maamuzi yake sasa mwenyewe kama yeye, kwamba hapa nifanye nini. Lakini unaweza kutumia mbinu ambayo ametumia mzee wangu, ananiambia kwamba mimi sitakuwa nafuatilia masuala ambayo umejitakia mwenyewe. Yaani wewe leo hii, wewe hapo unanisikiliza, umefanya makosa, lakini unajua kwamba kabisa hili ni kosa na madhara yake ni haya. Alafu sasa yule ambaye anakusimamia anakuambia mimi sitakushughulikia na wewe, sitashughulika na wewe kama ukikosea. Hivi hapo kwa akili ya kawaida hata wewe mwenyewe si utafikiria vizuri? Lazima utasema kwamba hivi sasa kama mimi nikienda kinyume na ameniambia kwamba hatashughulika na mimi, nitaweka wapi uso wangu na nitaishi vipi? Chukulia mfano wewe umeambiwa kwamba sitashughulika na wewe. Haya, amefanya kitu cha ajabu. Chukulia, yani jifanye kana kwamba uko jela. Ushafungwa. Haya, unafanyaje? Kwa hapo mtoto wako unaweza kumwambia kwa namna ambayo yeye ataanza kulifikiria lile na kulichukulia kwa uzito ili afanye maamuzi yaliyo sahihi. Kitu ambacho kitamsaidia ni elimu ambayo ulimpa mwanzo, elimu ya Biblia. Najua kanisani kuna idara ya elimu. Nikasema elimu najifunza what is history, hakunaga hiyo. Tunajifunza juu ya elimu ya Biblia.
Sasa ukimfundisha mtoto wako vizuri katika miaka ile ya mwanzo, miaka 0 hadi 7, elimu ya Biblia akaishika vizuri, akawa ana yani hawezi akapuuzia mambo ya kiroho, ukamweka vizuri. Hasa muingize, mfundishe katika masuala ya kijamii. Ndo hayo sasa utamfundisha katika masuala ya ndoa, ambapo nimesema mama unakaa na mtoto wako wa kike, unamwambia masuala yote yanayomhusu yeye kama mtoto wa kike. Lakini baba utakaa na mtoto wako wa kiume, naye unamwambia masuala yote ambayo yanahusiana na mtoto wa kiume. Hapo nakwambia ukishafanya hivyo na ukamwombea kwa Mungu, yote yatafanikiwa na wala hautaona kuna ukakasi au changamoto tena. Mimi naamini Mungu wetu ni mwaminifu. Kama ukifanya wajibu wako vizuri na ukamwambia afanye sehemu yake, basi ni jambo ambalo linakaa vizuri na linaeleweka, na baadaye unaona watoto wako wanaanza kuwa vizuri. Hata watakapoingia kwenye ndoa wataingia huku wakijua kwamba muda wetu sasa umefika, kwamba tufanye nini, na hawazuiliwi. Lakini kama hukuwaambia, siku hizi kuna mashule wanachangamana huko, kwa sababu tabia hii imeshaathiri jamii sasa hivi. Mashuleni huko ndo kwanza ndo shida kabisa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa huko shuleni anapokutana na marafiki zake wanakuwa wana hayo masuala wanachukulia ni kawaida, lakini mwelekeze kwamba haya sio mambo ya kawaida hivi hivi, na Mungu anatambua haya na ni masuala ya matakatifu ambayo yanahitaji maombi pia. Kwa hiyo akishaelewa tu hivyo, basi na wewe hutakuwa na changamoto. Yaani utakuwa tu umebaki kumuombea, na ukimuombea kwa imani mtoto wako atafanya uamuzi ulio sahihi, kwa sababu umefanya wajibu wako na umemwombea kwa Mungu. Unajua maombi haya ambayo wazazi wanaomba kwa ajili ya watoto wao, Mungu anasikia, hawezi akaa nani. Lakini sasa kitu ambacho nikupe tahadhari kwa mzazi, usije ukawa unafanya maombi kwa ajili ya mtoto wako alafu wewe ndio unayefanya vitu ambavyo vinampelekea mtoto wako kuanguka. Yaani mfano, labda nichukulie mfano huu. Unamuombea mtoto wako asiwe anazini, unamuombea asiwe anazini, alafu wewe mzazi unazini. Hayo maombi yanageuka kuwa laana, kwa sababu mtoto anakuona na wewe unaona kabisa kwamba hapa ninapofanya sio sahihi. Kwa yaani usije ukaomba ili mtoto wako asaidike, alafu wewe vitu unavyovifanya ndio vinamuelekeza mtoto wako kuanguka, alafu ndio unamuombea kwa Mungu. Usijitafutie laana. Hiyo ni laana itakupata. Kwa kama ukiwa na maombi, fanya wajibu wako kwa uzuri kabisa, muombee mtoto wako, Mungu atamfanikisha. Tutaendelea vizuri zaidi juu ya masuala haya ya malezi ya watoto. Lakini kumbuka, usimfiche jambo lolote la aibu mtoto wako. Utamsaidia sana katika maisha yake ya ujana, lakini pia hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tutaendelea zaidi katika kipindi kijacho, na nikualike usikose kufuatilia.
Usikose kipindi kijacho. Majira ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 3 na dakika 25. Tupo mji wa kibiashara Kibaigwa, Tanzania. Mtambala TV ikufaidishe. Mtambala TV, Kibaigwa, Tanzania.